Hii movie yetu leo inaitwa A Place Called You. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama namba yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu binti hapa ambaye anaitwa Annabel na alikuwa anaitwa na mama yake hapa. Umeona? Mama yake anampigia simu anamwambia kwamba njoo mezani uweze kula kwa sababu chakula kiko tayari. Annabel anasema mimi sina njaa. Mama yake anamwambia kwamba njoo mara moja kabla sijakufuata huko kwa sababu nitakuja kukufanyia kitu cha ajabu. Umeona? Basi Annabel ikabidi aende sehemu ya kula ili aweze kula na familia yake, lakini alikuwa analalamika kinoma. Huyu binti bwana ni binti pekee kwenye hii familia ya Mr. Uchenna. Umeona? Sasa amefika hapa, mamake anamwambia kwamba hivi wewe uko vipi eh? Yaani watu uheshimu kabisa watu tunavyokula pamoja kama familia, wewe hutaki kufanya haya mambo. Nani atakuoa na hii attitude? Alafu unatakiwa uwe mwanamke bora kwa mume wako, umeona? Annabel akasema mimi sitaki kuolewa, mimi kwenye mambo ya kuolewa mnitoe kabisa. Babake akawa anacheka tu, unajua labda ni binti, unajua ukuaji wake na vitu kama hivyo hapo. Mamake anasema kwamba wewe ni binti ambaye unatakiwa uolewe. Sasa nani atakuoa kwa attitude yako na mavazi unayovaa hayo hapo? Akasema mimi nishasema sitaki mambo ya ndoa, umeona? Babake akasema jamani, tule, ni muda wa kula huu sasa hivi. Wakaanza kula hapo. Basi unaambiwa huyu Annabel alikuwa analazimishwa na babake aweze kujifunza mambo ambayo yanaendelea kwenye kampuni yao ambayo inajihusisha na mambo ya rangi na mambo ya kutengeneza makemiko kwa ajili ya product hizo za rangi. Lakini unaambiwa Annabel alikuwa hataki kabisa, anasema kwamba yeye anataka kuwa graphic designer. Sasa hapa anamwambia babake, bwana, mimi sitaki kufanya mambo ambayo mnalazimisha. Babake anakuambia kwamba hii ni familia, hii ni biashara ya kifamilia na mimi wewe ndo binti yangu pekee, lazima uweze kumiliki vitu ambavyo mimi nimevianzisha kama nitakuwepo usipo kwenye hii dunia. Basi Annabel anasema kwamba lakini nimeshasema mimi sihitaji, sipo interested na hivi vitu kabisa, mimi napenda mambo ya graphics. Akawa ameondoka. Basi babake akawa anasikitika kwa sababu ndo binti pekee ambaye amebarikiwa kuwa naye kwenye hii dunia, umeona, yani ni mtoto pekee ambaye ameweza kumpata. Basi Annabel anasema kwamba yeye hataki kufanya mambo ambayo babake anamlazimisha, na alipelekwa kwa ajili ya kusoma mambo ya engineering, lakini unaambiwa hataki kabisa kufanyia kazi kitu ambacho amekisomea, umeona. Na babake anajua kabisa kwamba alimpeleka shule nje, lakini hakusomea hivyo vitu, alienda kusomea mambo yake ya graphics. Basi Annabel akawa amezira hapo na anasema kwamba anataka kufanya mambo yake mwenyewe. Basi huku leo mama yake anamsubiria kwa sababu walikuwa na kikao cha familia. Anasema huyu mpaka sasa hivi hajashuka, anataka nini? Annabel, hebu shuka basi. Annabel ameshuka hapo, amevaa kiuni kinoma, yani kama mtoto wa kiume. Mama yake akawa ameshangaa, hivi wewe unaenda na nani kwenye hichi kikao cha familia? Unataka unibadilishie topic uanze kutuongelea sisi, si ndio? Angalia umevaa vipi sasa hivi. Annabel anasema mama, mbona mimi nimevaa vizuri tu? Anasema huwezi kwenda na mimi hivi. Basi Annabel akasema mimi siendi, basi nenda mwenyewe. Umeona? Yaani tunamuona ni binti ambaye ana kiburi, ana jeuri kwa sababu I think yuko peke yake nyumbani. Basi unaambiwa kama rejea zake chumbani na akaanza kuchezea laptop yake. Mzee wake akawa amemfuata huku. Anakuja kumwambia tena, Annabel, hii kazi ambayo unaifanya haitokuingizia pesa ya kutosha. Ile kampuni ina pesa nyingi sana kama utakuwa serious na ile kazi ambayo mimi nataka nikupatie. Basi Annabel akawa amesimamia msimamo wake kwamba baba, nimeshasema mimi kazi ninayoitaka ni hii hapa. Hebu angalia, anamuonyesha kwenye laptop kwamba hii ndo kazi ambayo naipenda na naichagua. Umeona? Babake akaondoka, akaona bado binti yake hamuelewi. Basi huku ofisini leo kuna huyu jamaa anaitwa Daron alikuwa amekuja kuwasilisha kazi ambayo alipewa, na huyu mzee Uchenna akawa amefurahi sana kwa sababu kazi ilienda kama alivyokuwa anataka. Akasema da, yani natamani binti yangu angekuwa anafanya kazi kama unavyofanya wewe, angenisikiliza hata dakika moja, tunge kuwa na familia nzuri sana. Basi Daron akasema baba, mpe wakati tu atakuja kuwa binti mzuri tu. Umeona? Basi akawa ameondoka zake. Akati amerejea nyumbani leo, mke wake amempokea na baba akamuuliza mke wake kwamba hivi unadhani huyu binti yetu anaweza kabadilika kweli? Kwa sababu mpaka sasa hivi naona amesimamia kwenye msimamo wake ule ule ambao hauna hata maana yoyote. Unadhani tutafanya nini sasa? Mimi najua cha kufanya. Basi mama yake anasema kwamba labda umpatie nafasi kwa kitu ambacho anataka kukifanya. Mzee wake akasema hapana, haiwezekani, kampuni yangu mimi nikifa iendeshwe na mtu mwingine tofauti na familia yangu. Basi leo naambiwa amekuja huku Daron na ameleta mafaili pia, na mzee akamwambia mkaa hapo chini mara moja. Akaanza kudiscuss naye kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye hii ofisi hapa, na amemwambia kwamba anatakiwa akamwakilishe huyu mzee kwenye kikao kikubwa sana ambacho alitakiwa aende mmiliki wa kampuni, umeona? Basi Daron akawa amefurahi kinoma, umeona? Kwa sababu huyu jamaa anafanya kazi vizuri. Basi leo kunaambiwa mama yake na Annabel amemfuata Annabel pia. Hivi wewe huoni kama ni muda wa chakula huu? Anasema mama, mimi sijisikii kula bwana. Akasema sikiliza nikwambie kitu. Ukitaka mimi na wewe tugombane, naomba uweze kukataa kuja mezani kukaa na familia kula, kwa sababu hata kama uli inabidi ukae mezani na sisi tuweze kuongea mambo mengine ya kifamilia. Ndio muda pekee tunakutana kama familia. Basi unaambiwa Annabel analazimishwa kufanya mambo ambayo alitakiwa afanye kama mtoto wa nyumba hii. Basi unaambiwa leo Mzee anataka kwenda zake kazini, wana discuss na mama hapo kwamba huyu binti wamfanye nini sasa mpaka sasa hivi? Je, wamwache afanye kitu ambacho anatakiwa kukifanya au baba aendelee kumsisitiza aweze kuwa moja kati ya wafanyakazi wa ile kampuni ili baba akistaafu yeye awe kiongozi au mabosi. Basi baba akasema kwamba mimi nadhani kinachompa kiburi ni hivi vitu ambavyo tunampatia sisi free. Vitu kama vile akaunti ya benki, anaweza kafanya manunuzi mwenyewe, inabidi ajifunze kutafuta pesa zake mwenyewe. Sasa leo naambiwa ameitwa hapa Annabel na akaambiwa kwamba sikiliza nikwambie kitu. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye usikilizi wazazi wako wanachokitaka, kitu ambacho unakitaka, basi imetubidi tu tufanye kitu ambacho tumekifanya. Basi Annabel analalamika, baba, mimi nataka nifanye manunuzi ya product zangu mtandaoni afu nashangaa akaunti zangu zimefungwa. Baba yake akasema ndio, kwa sababu wewe hujui namna ya kutafuta pesa, ndio maana unaona pesa zipo, kwa hiyo hauna uchungu wa hizo pesa ambazo unazitumia. Kwa hiyo sasa hivi jaribu kutafuta pesa zako ndio uweze kufanya manunuzi ya hivyo vitu vyako ambavyo unavitaka wewe. Basi kama ondoka zake. Basi unaambiwa Annabel akaanza kulalamika kwa mama yake. Kama mlikuwa mnaona mimi kufuata maamuzi yangu ni vibaya, kwa nini sasa mlinizaa? Basi akaongea kitu kwamba kama mlikuwa mnataka mtu ambaye anawasikiliza mngemzaa mtoto mwingine, kwa nini mlinizaa peke yangu? Mama yake akamkata kibao akamwambia sikiliza, yani tena ukae kimya, hujui tulivyopata shida kupata wewe mmoja. Umeona? Kwa hiyo wacha kabisa kuongea upumbavu. Annabel akaondoka zake. Basi amechukia huku leo naambiwa anatupa tupa vitu kwa sababu baba yake amemfungia akaunti na hawezi kufanya manunuzi ya vitu ambavyo anavitaka yeye. Basi huku upande wa pili wamekaa kama kikao, baba pamoja na mamake na Annabel wana discuss kwamba huyu mtoto sasa mbona kama vile hataki kula, amezila kufanya kila kitu. Babake anasema kwamba mwache ajifunze. Huyu kimlelea kimayai atakuja kutufanya sisi kuwa wajinga hapa ndani. Kwa hiyo mwache. Njaa ikimuuma atashuka mwenyewe ale. Na by the way ujuage anatoka nje, labda atakuwa anaenda kula huko nje. Hawezi kaa na njaa. Ila mimi siwezi nikamrejeshea akaunti yake mpaka sasa hivi. Basi unaambiwa huku upande wa pili Annabel kumbe anachukuaga chakula bwana, anakula vizuri tu. Basi anawazuga familia yake kwamba yeye atoki chumbani kwake karibia wiki nzima hapo. Basi unaambiwa leo mama amletee chakula Annabel, lakini Annabel hataki kufungua mlango. Mama akakiacha chakula chini kaondoka zake. Basi huku upande wa pili leo mzee akawa amemuuliza leo Daron kwamba hivi nikikupatia kazi ya kuweza kumuelekeza kazi kwenye hii kampuni yetu binti yangu utaifanya? Basi Daron akasema kwamba mzee, kama wewe ndio umeongea basi mimi sio mtu wa kupinga, nitafanya tu. Basi mzee akasema mimi nadhani ni wakati sahihi wa kuanza kumfundisha kazi mdogo mdogo kabla mimi sijamaliza au kustaafu kwenye ofisi. Sawa. Kwa hiyo tuongozane leo nyumbani tuweze kumuelekeza. Basi unaambiwa kweli wameenda nyumbani. Ameitwa Annabel hapa, anaambiwa kwamba huyu anaitwa Yaro, ni mmoja kati ya wafanyakazi wangu wanaoamini sana na nimemuita hapa kwa ajili ya kuelekeze kazi ambazo zinaenda kwenye ile ofisi yetu pale, ili siku mimi nikistaafu wewe uweze kutake over. Annabel akasema mimi baba nishakwambia sitaki vitu. Sihitaji kabisa na siwezi kabisa kuweza kufanya hizo kazi ambazo mnazitaka. Mbona mnalazimisha? Mimi nina kazi ambazo nazipenda. Basi unaambiwa baada ya kuongea hicho kitu akaondoka. Umeona? Uchenna akasema kwamba umemuona huyo ndo binti yangu bwana. Yaani ni mtu ambaye hasikilizi kitu chochote. Sasa kama unaenda kuongea naye basi kuwa makini kwa sababu ana kauli mbaya sana. Umeona? Basi jamaa yetu akawa amefuata Annabel chumbani kwake huku. Amemgongea hapo. Annabel anamuuliza, "Baba, mimi si nimeshasema sasa kuongea mambo." Jamaa akasema ni mimi. Basi akaenda kumfungulia. Basi jamaa akaingia hapa akaanza kusifia chumba cha Annabel. Da. Wewe ni mtu wa graphics kweli, kwa sababu naona vitu vingi vya graphics hapa, picha ni nzuri kwa kweli. Unajua graphics ni kitu kizuri sana. Akasema sasa kama unaelewa ni kitu kizuri, hebu waeleze familia yangu waweze kunielewa kwamba mimi ndo kazi nayoipenda. Jamaa akasema ndio, unajua wazazi wako wanaweza kuwa wanaelewa kitu ambacho unakifeel, lakini unajua ku take over pia ofisi ya babako ni kitu kizuri zaidi. Annabel akaona huyu jamaa bado hamuelewi anachokiongea. Akasema sikiliza nikwambie kitu. Hebu ondoka. Akawa amemfukuza jamaa yetu Daron. Daron ametoka nje baada ya kufukuzwa na mtoto wa kike, kama amechukia. Da, mtoto wa kike ananifanyia vile mimi kweli? Akawa amemind kweli kwa sababu sio kitu amezoea, umeona? Basi unaambiwa kama ameondoka zake kuja nyumbani kwa rafiki yake anaitwa Bayo huku. Umeona? Amina anaitwa Boyo. So akawa anamueleza kwamba mtoto wa bosi wake alichomfanyia amemfukuza kwenye chumba chake kama mbwa, unaambiwa. Boyo anamwambia kwamba si unaelewa watoto hao wakishua bwana, kwa hiyo usipanic wala nini. Akasema yani mwanangu kitu kibaya ni kwamba amenifukuza yani kama vile yani sina mchango kwenye familia yao kweli. Sasa yani kuna watoto wengine nilitamani nimshike nimpige, umeona? Basi akawa anaeleza feelings zake kwamba yule mtoto amemdharau sana, umeona? Basi Boyo anamwambia kwamba vumilia bwana, utafanyaje? Basi leo amekuja kupeleka taarifa kwa bosi wake kwamba bosi, yani binti yako alichoniambia mimi nashindwa kabisa nimsaidieje kwa sababu hajataka kunisikiliza chochote, amenitimua na mimi siwezi nikalazimisha kukaa pale. Mimi naona kama hii kazi imenishinda. Basi unaambiwa Uchenna akasema jaribu bwana, wewe sio mtu wa kugive up mapema. Mimi najua kabisa unaweza ukafanya hichi kitu kiweze kutokea kwa sababu nakuamini. Basi jamaa wetu akasema sawa, ataendelea kumconvince yule mtoto. Basi leo anafikiria huku unaambiwa amekaa anamsubiri. Annabel alikuwa anataka kutoka hapo, lakini unaambiwa muda wote amekaa karibia masaa 4.
Mama ameshuka anasema kwamba mpaka sasa hivi hamjaondoka. Jamaa akasema ndio, Annabel hajashuka, ni masaa 4 sasa hivi. 4? Ndio, namsubiri yeye. Akasema aisee, yani huyu binti kwani yuko hivi Annabel? Umeona? Basi ameenda kumuita. Unaambiwa wamekaa leo kikao hapa na mzee akaanza kumueleza binti yake kwamba inabidi uelewe kitu ambacho nakueleza kwamba mimi naenda kustaafu sio muda mrefu na patakuwa hakuna bosi pale, na wewe nataka uweze kushikilia kampuni yetu kama familia. Annabel anasema baba, mimi sitaki, mimi nishasema na mambo yangu binafsi na nayoyapenda na nayotaka kuyafanya. Kwa hiyo msinilazimishe kufanya kitu ambacho mimi sikitaki. Kwa nini mnielewi? Umeona? Mama yake pia anajaribu kumueleza, lakini Annabel amesimamia msimamo wake kwamba hataweza kufanya hicho kitu. Baba ikabidi aseme kitu kimoja kwamba sasa sikiliza, kama huwezi kufanya hivi vitu itabidi nichukue kila ambacho wewe kinakupa kiburi, yani kuanzia simu, laptop na vitu vyote. Basi akamwambia kuanzia kesho Daron atakuwa anakuchukua na kupeleka ofisini kuonyesha mazingira ofisini, la sivyo nitachukua hivyo vitu. Basi naambia leo kweli, kwa sababu ametishiwa, ikabidi aweze kuongozana na Daron kwenye ofisi ya baba yake kwa sababu aliambiwa kwamba atapolwa simu. Basi naambiwa Daron akasema okay, nadhani uko tayari. Wakawa wamepanda gari mpaka ofisini. Amefika ofisini hapa, ameshuka. Daron akasema okay, sawa. Achana na mambo ya simu, nikuelekeze vitu hapa na toa hiyo kofia yako mara moja. Akasema sikiliza, huwezi kuniamuru kufanya vitu ambavyo wewe unavitaka, umenielewa? Afu sikiliza nikwambie kitu. Wewe kupewa kauli na babangu kunionyesha ofisi, usione kama vile ndo unanimiliki mimi. Jamaa akasema hivi, una akili vizuri? Mimi nimekuja hapa kuonyesha tu vitu ambavyo babako amenielekeza kufanya, afu unaona kama vile mimi nakulazimisha sana. Binti akasema sikiliza, kama unaona kama wewe mwenyewe hutaki kufanya vitu, si ufanye mambo yako mengine. Akaondoka zake, ameenda kukaa pembeni. Jamaa akawa anazidi kupata hasira kwamba huyu binti yeye anajiona nani kwani, umeona? Basi unaambiwa Annabel akaendelea kumtupia maneno mabaya na machafu mshikaji kwamba kama vipi anaweza akaact, kama anaweza akafanya hivyo vitu na asifanye pia. Kwa hiyo babake hawezi kuelewa. Jamaa akaona da, hii sio sawa kabisa. Leo amerudi kwa Amini wanapoishi sasa na rafiki yake Boyo, na akawa anamueleza kwamba da, mwanangu, yani huwezi kujua sasa hivi kichwa changu kinavyokuwa cha moto muda wote kwa sababu yule binti ananipa stress kinoma. Boyo anazidi kumpa rafiki yake moyo kwamba endelea kumuelekeza, atakuja tu around, na kitu kizuri ni kwamba ukae kwanza umjue naye akujue ndio muweze kufanya kazi pamoja. Umeona? Basi leo ofisini jamaa amekuja kuleta mafaili hapo kwa baba yake na anamuuliza maendeleo ya binti yake vipi. Jamaa anasema baba ndio hivyo hivyo, mdogo mdogo tunaendelea. Kumbe binti mwenyewe hana ushirikiano hata kidogo. Basi leo amemleta ofisini kwa baba yake anamwambia kwamba hii ni ofisi ya baba yako na utayokaa wewe muda sio mrefu kama baba yako atastaafu. Kwa hiyo inabidi uelewe taratibu za hapa ndani. Annabel akasema mimi unanipotezea muda bwana, mimi acha niondoke zangu. Jamaa akasema sikiliza, mkaa hapo kwanza nikuelekeze vitu. Annabel akawa amekaa. Unaambiwa jamaa anaongea mwenyewe, Annabel anaangalia pembeni hata msikilizi. Umeona? Siku nyingine amekuja kumpitia hapa nyumbani na Annabel alikuwa yuko busy na anasikiliza muziki, unaambiwa anakula ngoma. Jamaa amesimama kama nusu saa nzima hapo, unaambiwa Annabel hataki hata kumsikiliza hata kidogo. Basi ikabidi mshikaji amtoe hizo headset zake na anataka kumvua. Annabel akapata hasira. Wewe unafanya nini? Unajiona nani wewe? Akamwambia sikiliza, wewe ni mpuuzi nini? Alafu sikiliza nikwambie, yani kuongelesha ongelesha taratibu, usizani mimi ni mjinga, mimi na kazi za kufanya, alafu pia mimi ni mtu ambaye na mambo yangu mengi sana. Kwa hiyo usijifanye kama wewe ni boss kwenye hii nyumba, umeona? Yaani bila baba yako wewe ningekukomesha mimi. Na hii ndo mwanzo na mwisho kuweza kunikaripia mimi. Umenielewa? Mimi ni mwanaume. Umenielewa vizuri? Usijione kama wewe ni mtu ambaye unafaa kwenye hii dunia. Yaani wewe unajua nafasi hii watu wanaitamani kiasi gani huko nje? Au unajiona upo kwenye familia nzuri sana. Umenielewa? Kwa kuanzia leo acha kunikaripia kabisa. Basi akawa amemchana leo Annabel kwamba asimkaripie hata siku moja. Unaambiwa leo amekuja kumpa story Boyo huku na Boyo akawa anaongea, jamaa alikuwa mbali sana. Jamaa anasema kwamba sikiliza nikwambie kitu. Yaani leo nimemuonyesha yule binti kwa sababu kauli zake siku zote zinanibwaga. Leo nimemchana kwamba asiniletee kabisa dharau, umeona? Boyo akasema kwa hiyo umeamua kumchana mtoto wa bosi wako hivyo, akikuachisha kazi? Akasema bwana atajua mwenyewe kwa sababu mimi nishachoka, sipendi dharau. Leo kunaambiwa mwenyewe Annabel akajileta mwenyewe hapa kwenye gari, umeona? Na wakawa wamesalimiana vizuri. Akasema tuelekee ofisini. Yaani jamaa mwenyewe akashangaa, he, leo imekuwaje? Mbona yeye mwenyewe leo ameamua kuja kutoka nje na mimi sijamfuata? Basi akaingia kwenye gari na Annabel akasema kwamba kwa jana umenikaripia bwana. Umeona? Jamaa akasema kwamba unajisikiaje? Unapenda kuamrishwa kivile, si ndio? Akasema hamna. Akaanza kumuuliza maswali mengi sana mshikaji, na jamaa akasema kwamba hii sio sehemu sahihi ya kuniuliza mimi maswali. Wewe ndio unatakiwa nikuulize maswali. Nikujue wewe ni nani, unapendelea nini na vitu kama hivyo hapo. So akajikuta anaanza kupiga story mdogo mdogo, umeona? Basi leo naambiwa jamaa yetu akawa amekuja kwa Annabel chumbani kwake na akaangalia kwenye laptop akawa anatumia Illustrator, umeona? Adobe, watu wanafahamu hivyo. Na akamwambia kwamba da, unajua kutumia Illustrator? Sasa wewe ni noma. Annabel akasema hebu ondoka bwana, unanikashifu si ndio? Ondoka zako hapa. Umeona? Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu.
Yani ukijua namna ya kuweza kuenda kazi zako, mbona unaweza kufanya mambo yote kwa uhuru? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pale ofisini nafanya kazi, lakini na muda wangu nimeutenga wa kufanya mambo yangu mengine. Annabel akasema kwa hiyo unafanya pia kazi nyingine tofauti na unayofanya kwa babangu? Akasema ndio, mimi na mishe zangu, unadhani mimi sina malengo au sina plan? Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza kufanya kazi za babako, lakini unaweza ukawa tenga muda wa kufanya kazi zako. Muone akawa ameondoka zake. Basi leo unaambiwa wakati wanaelekezana vitu, Annabel akamuuliza mshikaji kwamba hivi kweli umeniambia unaweza tenga muda wako ukafanya kazi zako nyingine tofauti na kazi ambazo baba anakulazimisha kufanya? Jamaa akasema ndio, unaweza kufanya hivyo vitu kabisa. Basi kaanza kumpa moyo Annabel kwamba anaweza akafanya mambo yake pia pembeni. Leo unaambiwa akawa na lazimishwa kwenda ofisini na alikuwa hataki. Anasema bwana mimi sitaki. Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Mimi sikulazimishi kwa sababu mimi napenda kulazimisha. Na nakufanyia hivi kwa sababu ya baba yako ambaye anashindwa kukwambia. Baba yako ana miaka miwili ya kuishi kwenye dunia, atakufa. Alafu anakulazimisha kufanya hivi ili uweze kuwa mzoefu wa kufanya kazi pale ofisini ili akiondoka wewe uwe mmiliki. Sasa kama uoni hicho kitu mpaka sasa hivi utakuwa ni mjinga sana, umeona? Alafu usione kama anakulazimisha wewe ni mtu mzima. Basi anataka kuondoka mshikaji. Annabel akawa amegundua kwamba babake ana miaka miwili ya kuishi peke yake. Ndio maana analazimishwa siku zote afanye hii kazi aijue vizuri ili aweze kushikilia ofisi. Jamaa yetu akatoka kwenye gari akamwambia sikiliza nikwambie, ingia kwenye gari tuondoke. Akawa ameondoka naye. Basi wakati amemaliza leo mitikasi yake, Annabel amerejea nyumbani, akawa amewakuta wazazi wake wanaongea hapa, na akasimama akasema, baba, ungeniambia lini hichi kitu? Babake akasema kitu gani? Wakawa wameshangaa, kitu gani hicho? Akasema kumbe una miaka miwili ya kuishi. Unalazimisha mimi nijue kazi pale ofisini, kumbe unajua kabisa wewe utafariki na mimi natakiwa niendeleze ile ofisi. Basi baba yake akawa ameona Daron tayari ameshatoa siri. Akasema sasa ningefanya kitu gani? Basi unaambiwa Annabel baada ya kusikia hivyo akawa amesikia uchungu na ameenda chumbani kwake. Basi babake akamfuata na akamueleza ukweli kwamba mimi nina kansa na daktari ameniambia kwamba natakiwa nifanyiwe matibabu, lakini pia nina miaka miwili tu ya kuishi kwenye hii dunia. Kwa hiyo ndio maana siku zote mwanangu nakulazimisha uweze kujua miradi yetu vizuri, uweze kuitambua kwa sababu wewe ndo mwanangu peke yangu na unatakiwa umiliki zile mali, umeona? Basi unaambiwa Annabel baada ya kusikia hivyo akawa amesikia uchungu sana, akamkumbatia babake. Yaani akawa haamini kwamba babake anaweza kufariki kwa miaka miwili inayokuja. Basi leo kunaambia mzee anamwambia Daron, kwa nini umetoa siri Daron? Umeona? Daron anasema mzee, mimi nilikuwa sina njia kwa sababu mtoto wako alikuwa haelewi na alikuwa hataki kabisa kuweza kujifunza hizi kazi. Ndio maana nikaamua kumwambia vile. Akasema lakini ilikuwa ni ahadi yetu. Unadhani mimi nilikuwa nashindwa kumwambia mwenyewe? Daron umenikosea. Umeona? Lakini mwisho wa siku mzee akawa ameelewa kwa sababu mtoto wake pia ni vizuri kujua mapema. Akamwambia lakini hamna shida, inabidi tu tuendelee na mambo mengine. Umeona? Basi Daron akawa ameomba msamaha pale. Daron leo amemletea zawadi Annabel na anamwambia kwamba uko tayari kwa ajili ya kuondoka, hizi zawadi nimekuletea bwana. Annabel akawa anajichekelesha hapo, umeona? Basi wakajikuta wameanza kuzoeana kwa sababu Annabel alikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya kwa sababu yeye ndo binti pekee na yeye ndo anatakiwa afahamu miradi babake. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa anamuelekeza miradi ya babake ilivyo, anamuonyesha ofisi na vitu kama hivyo hapo. Basi leo kunaambiwa amemrejesha nyumbani na Annabel akasema kwamba nashukuru na kuna kitu nitakuuliza siku moja, lakini nadhani ngoja tujipe muda tu. Basi mshikaji wetu akawa ameanza kupata mazoea na huyu binti na wakawa wanaelewana sasa hivi. Basi leo akawa anapiga zao story huku na jamaa yetu akamwambia kwamba hivi unafahamu wewe ni binti mzuri sana. Sijajua kwa nini unavaa hivi unavyovaa na una behave unavyo behave. He? Annabel mwenyewe akameshangaa kuambiwa mzuri na huyu mshikaji. Akaona okay, haina noma. Na mshikaji wetu siku ya leo akamuomba akamwambia kama inawezekana aweze kumtoa date Annabel kwa sababu anamuelewaga. Muone. Annabel akaona okay, huyu mshikaji mbona kama vile ameanza kumpatia vitu ambavyo hajawahi kuvipata siku zote kwa sababu jamaa alikuwa anamtekenya tekenya hapo na vitu kama hivyo. Basi kweli unaambia siku ya leo akawa ametoka date na jamaa yetu akawa amemueleza ukweli kwamba yeye ni binti mzuri, kwa hiyo asijione kama vile ana tofauti na wanawake wengine na vitu kama hivyo. Akawa anapiga story nyingi sana hapa na Annabel akajikuta na fly sana akiwa karibu na huyu mshikaji, umeone? Basi baadaye unaambiwa kama amemrejesha nyumbani. Annabel akatoa lile wigi akasema bwana, mimi linanipa tu uzito kichwani. Jamaa akasema hata ukivua wigi bado unaonekana mzuri. Basi wakawa wanapiga story na wakajikuta kwa story ambazo wanapiga wakawa wamejikuta wamekiss, na Annabel hajawahi kufanya hivi vitu kabisa, hajawahi kukutana na mwanaume wala kukiss na mwanaume. So akasema kwamba wewe unanipeleka tofauti, kwa hiyo mniache kwanza, nahisi kwamba ninajihisi tofauti kwenye mwili wangu. Jamaa akasema kwamba nitaka nikwambie tu kwamba wewe ni binti mzuri na unastahili kuwa kama wanawake wengine, umeona, usijiweke tofauti. Basi unaambiwa leo jamaa yetu Boy amekuja nyumbani kwa jamaa yetu Daron na anamkuta yule binti, na jamaa yetu akamwambia wewe umeondoka kwanza na kikao hapa, wewe umeondoka zako. Basi akawa amekaa na Annabel hapo, na Rasmi wakawa kama vile wameshaingia kwenye mahusiano, kwa sababu jamaa yetu akawa yupo karibu sana huyu binti. Na leo naambiwa Annabel akasema hivi, unajua siku ile ambayo ulinikaripia nilikuwa nimeogopa. Basi akawa anamkumbusha kile kitu. Jamaa akasema kwamba mimi siku ile hata sikutegemea kama naweza nikaripia vile, nilijikuta tu. Akasema lakini unajua nini? Nadhani toka siku ile ndio umenibadilisha mimi. Naanza kujihisi tofauti. Basi wakawa wanapiga story nyingi sana hapa. Leo nyumbani kwa Daron kuna huyu mwanamke anaingia anaitwa Elizabeth. Alikuwa ni ex wa jamaa yetu Daron, umeona? Na Elizabeth ameingia na mabegi yake moja kwa moja hapo. Jamaa akamuuliza unafanya nini hapa? Elizabeth akasema nina mimba yako, na mimba miezi miwili. Najua umeniacha lakini nilikuwa na mimba. Jamaa akasema una akili vizuri wewe? Una mimba vipi? Yaani baada ya miezi miwili ndio unasema una mimba? Akasema hata mimi nilikuwa sijui lakini nimekuja kugundua kwamba nina mimba. Akasema nini? Akasema ndio, na hapa ndani mimi siondoke. Kama amepeleka mabegi chumbani. Jamaa akaja kumwambia rafiki yake Boyo kwamba yule binti amekuja nyumbani anasema ana mimba. Boyo akasema kwamba sasa si mliachana lakini sasa amekuja nyumbani kwako kufanya nini? Akasema sijui. Akasema kwamba kama amesema na mimba, hebu mueleze kwamba aende kwenye nyumba ambayo ulimpangia mwanzoni, ambayo ulilipa kodi na mkaachana, ulilipa muda mrefu sana. Kwa hiyo akae kule mpaka wewe utapo ona cha kufanya, umeona, uendelee kulea mimba yako. Basi unaambiwa jamaa yetu kweli leo amekuja na Annabel kwenye familia ya Annabel hapa ya mzee Uchenna, na Uchenna akawa ameelewa kwamba Daron yupo karibu sana na binti yake, na akamwambia kwamba hivi Daron, kwa sababu ulikuwa karibu na mimi kwenye mambo yangu ya ofisi na ukafanya vizuri, ume succeed, unadhani unaweza ukasucceed pia kuwa na binti yangu? Jamaa yetu akasema mzee, nadhani ninaweza nikafanya hivyo. Akasema mimi nakuamini sana, unajua Daron, na naamini hata ukiwa na binti yangu utafanya yale mambo yote ambayo umekuwa ukinifanyia kwa miaka yote. Umeona, umekuwa ni kijana mzuri sana kwangu. Basi Daron akaa hapa akasema mzee, mimi nipo tayari kabisa kuwa na binti yako na nitakuwa namlinda siku zote, sitomuumiza. Basi unaambiwa wakawa wamefurahi kwa pamoja, na mzee akamwambia kwamba amemkabidhi binti yake na aweze kumlinda, umeona. Basi familia ikawa imeconfirm kwamba Annabel pamoja na Daron ni wapenzi. Basi huko upande wa pili unaambiwa ikabidi Daron aje kumwambia huyu Elizabeth na akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu. Chukua vitu vyako nenda kwenye ile nyumba ambayo nilikupangia mwanzo, ndalipa kodi mimi, ukae huko. Akasema mimi nikae huko kwa sababu gani? Wakati baba wa mtoto wangu yupo hapa. Akasema mimi na tushaachana, kwa hiyo hauna haja kukaa na mimi hapa, mimi sikuhitaji. Basi unaambiwa huyu mwanamke akasema siwezi nikaondoka kwenye nyumba, akarejesha mabegi yake, umeona? Ikazidi kumpa stress Daron afanye kitu gani. Basi leo alivyokuwa na Elisa, alivyokuwa na Annabel huku, Annabel anamwambia kwamba twende nyumbani kwako, umeona? Jamaa yetu kumbuka nyumbani kwake kuna ule Elizabeth. Sasa akana mzuga akasema unajua nyumbani kwangu pale kuna kitu ambacho hakiko sawa kidogo, kuna marafiki zangu kibao, kwa hiyo mimi nadhani uende kwanza nyumbani alafu nitakupitia, umeona? Basi Annabel akasema haina noma, kama pelekwa nyumbani, umeona? Basi huku upande wa pili unaambiwa jamaa yetu akaja kumletea cheki Elizabeth na akamwambia kwamba sikiza, hiyo ni pesa ambayo itakusaidia kwa kipindi ambacho utakuwa na huyu mtoto ama hiyo mimba, kwa hiyo ondoke kwenye nyumba, mimi sikuhitaji. Elizabeth akasema kwamba mimi pesa yako sihitaji na mimi siwezi nikaondoka hapa, mimi nipo hapa kwa sababu yako wewe baba wa mtoto, kwa hiyo pesa haiwezi kununua chochote kuhusiana na maisha yangu, umeona? Huku upande wa pili unaambiwa Annabel amekuja kwa mama yake. Mama yake alikuwa na mawazo sana na akanamuuliza, mama una shida gani? Hebu niambie ukweli basi. Una kitu gani? Toka siku mbili tatu umekuwa ukiniavoid. Sikuelewi una shida gani? Basi mama yake akamueleza ukweli kwamba yeye mama yake pia ana ugonjwa ambao ulikuwa unahitaji kufanyiwa operation, umeona? Basi akazidi kuchanganyikiwa Annabel kwamba familia yake yote ni watu ambao ni wagonjwa na nini wanaweza wakafa muda so mrefu, umeona? Akawa anapata stress kwamba mbona kwenye hii familia mnanichosha jamani, kila mtu ni mgonjwa kweli, mbona mmekuwa mkinificha kwenye haya maisha yangu kwa muda mrefu, na vitu ambavyo wanaumwa hao wazazi wake ni vitu ambavyo vinafahamika kwa muda mrefu. Kwa hiyo walikuwa wamemficha huyu binti yao. Akawa ameondoka kwa hasira, akawa ameenda kwa nani? Kwa Daron. Kumbe huku Daron pia anahangaika kumtoa Elizabeth. Amekuja Boyo hapa anasema, oya, mbona mna kelele vipi? Akasema huyu mwanamke amekuja anasema na mimba, sawa nimeikubali, lakini aondoke, sitaki kukaa naye hapa, mimi simuhitaji. Basi akati anaongea mambo, kumbe bwana Annabel alikuwa ameshasikia hizo kauli za huyu mshikaji kwamba mimba. Akamuuliza mimba gani? Wewe huyu mwanamke ana mimba yako? Akawa anataka kuondoka, akasema sikiliza, sio hivyo, huyu ni ex wangu, tuna mwaka mzima tumeachana, leo anakuja ananiambia kwamba eti alikuwa na mimba yangu, umeona? Basi huyu mwanamke akataka kuongea, akasema wewe Boyo akaingilia kati, akasema wewe usiongee chochote. Basi unaambiwa akawa amejichanganya. Elizabeth akasema kwamba wewe tena usiongee chochote, wewe ndio chanzo cha mambo yote. He? Jamaa yetu akawa amejiuliza chanzo cha mambo yote vipi yani? Akasema kwamba huyu jamaa alikuwa anatembea na mimi, umeona? Kumbe bwana huyu Boyo alikuwa akimzunguka rafiki yake Daron. Yani alikuwa akija kwenye nyumba ya huyu jamaa yetu Daron akimkuta mpenzi wake analala naye, umeona? Na Tunamwona Elizabeth anazungumza hapa, anasema kwamba siku ambayo Boyo alikuja hapa alikuwa amelewa kinoma na akawa amempeleka chumbani. Alikuwa anamuulizia Daron, Daron alikuwa hayupo. Na hiyo siku walijikuta wanafanya mapenzi, umeona? Na kwa sababu Daron alikuwa busy na kazi, ndio maana huyu jamaa alikuwa anakuja kuteka advantage ya huyu mwanamke wake na Daron ambaye alikuwa ni Elizabeth, umeona? So jamaa yetu akawa amegundua kwamba ile mimba sio ya kwake, ni mimba ya nani? Ya Boyo, kwa sababu huyu mwanamke pia aliongea ukweli na alikuja kwa Daron kwa sababu yeye alikuwa anampenda Daron mwanzoni. Kwa hiyo aliona ni bora mbambikizie hii kesi yeye. Basi unaambiwa Boyo pamoja na Elizabeth wakajikuta wameondoka kwa sababu Elizabeth alisema anatoa ile mimba na Boyo akasema no, hiyo mimba haitaki kutoka. Basi huku upande wa pili wakawa wamebaki Annabel pamoja na Daron, na Annabel uzuri alishaelewa story yote iliyokuwa inaendelea hapa, na akamwambia Daron kwamba mamangu pia ni mgonjwa. Basi Daron akawa amemkumbatia hapo. Wakawa wamekaa kama familia siku ya leo, na mzee akawa ameeleza kitu ambacho kilikuwa kimeweka sawa kwamba sisi ni wagonjwa ndio, lakini tutakuwa vizuri. Unajua sisi ni wazee tayari, lazima tuumwe, umeona? Na mimi ninachojivunia ni kwamba nyie mmeshaelewana kwamba mnapendana. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba mkae mtengeneze ya kwenu sasa, na mmeshaelewa kwamba ile kampuni inayohitaji nyie sasa hivi. Ninachoshukuru ni kwamba binti yangu amebadilika, amerejea kwenye kuwa binti kama mabinti wengine, lakini pia kitu kizuri ni kwamba baba yako mimi ndakuwa sawa, lakini pia mama yako atakuwa sawa. Kwa hiyo sasa hivi nyie wazeni maisha yenu pia, umeona? Basi unaambiwa mpaka Annabel akaanza kulia hapa, anamlilia babake. Akasema no, sasa hivi usinililie mimi, sasa hivi wewe tayari ni mtu mwingine ambaye unatakiwa utengeneze familia yako. Kwa hiyo jali familia yako kwanza, mimi nipo tu, umeona? Basi wakawa wamefly, wameenjoy kwa pamoja hapo, na wakawa wameplan ndoa iweze kufanyika, umeona? Basi unaambiwa ni siku zimepita nyingi na Daron akawa ameshamuoa Annabel, na leo Annabel alikuwa na mawazo kinoma. Daron amekuja kaa hapa, anamwambia mke wangu vipi, mbona una mawazo eh? Basi Annabel akasema nawaza sana kuhusiana na mamangu. Umeona mamangu alikuwa ametoka kufanyia operation na ameenda kwa anti yake. Basi jamaa yetu Daron akasema kwamba kama inawezekana basi uende kwa mamako umwangalie kwa siku kadhaa. Basi Annabel akasema hamna, yupo kwa anti yangu na yuko salama, kwa hiyo nilikuwa nawaza tu kwamba atakuwa sawa au vipi. Basi Daron akasema atakuwa sawa na kila kitu kitakuwa poa mke wangu. Basi hawa watu wakawa wanaendelea na maisha yao mengine, na kumbuka pia Annabel alijifunza mambo ya kwenye ile kampuni ya baba yake, na sasa hivi pia yeye yupo pale anafanya kazi, na babake alimpa pia kinafasi ambacho kilikuwa kwenye ile kampuni yao pale, ajenge ofisi yake ambayo inahusiana na mambo ya graphics. Kwa hiyo walikuwa wanafurahi kwa pamoja hapo, mambo yao yalikuwa yanaenda fresh, yanaenda yamenyoka. So movie yetu kama imeisha hapa. By the way, niambie kwa upande wako umejifunza nini kupitia movie yetu leo. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.